Justice David Marete Njagi wa mahakama ya masuala ya ajira na mahusiano ya wafanyikazi ameahidi kushughulikia mrundiko wa kesi kwenye mahakama za humu nchini na kuhakikisha vikao vya kusikiliza na kuamua kesi za ufisadi. Iwapo atateuliwa jaji mkuu mpya, basi atayatekeleza hayo. Justice Marete aliiambia tume ya huduma ya idara ya mahakama kwamba anashikilia rekodi ya kushughulikia kesi 47 kwa mwezi mmoja. Lakini hata hivyo, Justice Marete alihojiwa kuhusu madai ya wafanyikazi wa mahakama eti amekuwa kiongozi wa kiimla, hususan kufuatia kisa ambapo aliagiza kukamatwa na kuadhibiwa kwa mfanyikazi mmoja wa mahakama kwa kufanya makelele akiwa kwenye korido wakati wa kikao cha mahakama. Ben Chumba anaripoti kamili.
Briefly tell us about yourself.
Juhudi za kumtafuta jaji mkuu mpya ziliingia siku yake ya nne hivi leo, huku Justice David Marete Njagi akitumai kuiridhisha tume ya huduma za idara ya mahakama kwamba ni yeye anafaa zaidi kwa wadhifa huo.
I am good to go. I am very, very good material for this kind of assignment. Two, daring is my other name. There is nothing which shakes me. This office requires a very, very daring person. I was a celebrity at Sheria House in terms of performance, in terms of meeting the requirements and the happiness of the people of Kenya.
Ups. Lakini punde si punde jaji huyo mwenye umri wa miaka 61 wa mahakama ya masuala ya ajira na mahusiano ya wafanyikazi alijipata taabani baada ya kutakiwa kueleza juu ya baadhi ya mizozo ya wafanyikazi ambayo aliweza kushughulikia.
One of the issues that were discussed in the tribunal concerned an order that you gave, which was considered sub judice.
I cannot answer your question without referring to the substance of that matter. The set of consequences which would occur if you didn't give the interim orders, and this other set which would occur if you issued the interim orders.
Mnamo mwaka 2020 Justice Marete alisimamishwa kazi kwa muda wa karibu miezi 5 baada ya kutuhumiwa kwa utovu wa nidhamu, ukiukaji wa katiba na upendeleo miongoni mwa masala mengine. Ijapo aliondolewa tuhuma hizo baadaye na jopo la idara hiyo mnamo Septemba mwaka 2020, jopo la usaili la JSC ilitaka kujua jinsi anavyokusudia kuboresha hadhi ya idara ya mahakama iwapo atateuliwa jaji mkuu mpya. Uchunguzi uliongozwa na Justice Mohamed Warsame kuhusiana na afya yake ya kiakili pia uliangaziwa na jopo hilo linaloongozwa na Profesa Olive Mugenda.
And then it indicates the nature of disability, visual, comma, mental. Is that a reflection of you?
Yes. I have a visual issue. Two, I am diabetic, and occasionally I get affected by what we call low sugar issues, hypoglycemia. So when they looked at it, they dismissed the second issue as a case of a disability. And that is where this error came in.
Wakati wa kikao hicho kilichodumu masaa 5, Justice Marete alihojiwa pia na wanajopo la JSC kuhusu madai ya wafanyikazi wa idara ya mahakama eti amekuwa kiongozi wa kiimla.
The Honorable Mr. Justice D.K. Marete has been having problems with the drivers since 2014.
I am not able to deal with the police drivers in the sense that I have a very rigid schedule. I do not drive because of my health issues. Yes.
Why are you so particular about one driver?
I would have anybody for a drive as long as you are able to meet what my needs. And so if you leave the car here, I would have to carry it.
Siku ya Ijumaa aliyekuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Philip Murgor atahojiwa na jopo hilo la tume ya JSC katika juhudi za kuwadhihirishia kwamba ni yeye anayefaa zaidi kwa wadhifa huo. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.